Kila siku naongea swala lile lile tu. Kwa nini lakini? Eh?
Deriki, nataka kujua hatima yangu kwenye hizo mali ulizonazo.
Mali?
Ndiyo, viwanja viwili na shamba.
Margaret, sikiza nikwambie. Hizo mali nilitafuta mimi nikiwa peke yangu. Kwa hiyo wewe hazikuhusu.
Hazinihusu.
Ndio, subiria mali nitakazotafuta nikiwa na wewe, ndio uwe na haki ya kudai Margaret. Wewe unakuwa unielewi.
Deriki, umeishi na mimi miaka mingapi?
Kuishi na wewe muda mrefu isiwe sababu ya kunifosi uwepo kwenye mali ambazo nilitafuta mwenyewe kwa jasho langu kipindi wewe haupo.
Deriki, haunijui eh? Haunijui nakwambia.
Achana na mimi, hebu kwanza ngoja niwahi kazini.
Hey, karibu karibu mwana mama.
Asante mtaalamu.
Umefika kwa mganga Zuyo, mwisho wa matatizo. Mwana mama, eleza shida yako, eleza shida yako, eleza shida yako.
Mtaalamu, mimi nina shida, kuna mtu anataka kunidhulumu haki yangu.
Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Ni mume wangu anataka kumiliki mali peke yake wakati tumeishi wote kwa muda mrefu.
Unataka tumfanyeje? Unataka tumfanyeje? Tumuue?
Hapana, hapana, nahitaji tumfanye awe kipofu.
Tumuue? Kazi nyepesi sana, kazi nyepesi sana kwa mganga huyo. Angalia, ndio huyu, ndio huyu mumeo. Angalia.
Ndio huyu huyu.
Shika, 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 sogope, shika, choma, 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 sogope, choma.
Eh? Macho yangu.
Kazi imeisha, kazi imeisha.
Macho yangu. Macho yangu jamani.
Kazi imeisha, kazi imeisha. Zingatia maokoto mwana mama, zingatia maokoto mizimu, zingatia maokoto. Unaweza kwenda, unaweza kwenda. Kazi imeisha. Hey, hey, kazi imeisha. Hey.
Sioni. Eh? Ah. Sioni msaada. Macho yangu jamani sioni. Msaada.
Wewe Deriki vipi?
Msaada eh?
Vipi?
Wewe nani? Wewe nani?
Duli hapa.
Ah, sioni Duli, Duli sioni.
Eh? Umekuwa kwaje?
Macho ghafla tu.
Macho ghafla?
Eh, sioni. Sioni.
Umekutwa na nini sasa?
Sijui mimi ghafla tu sioni Duli. Nisaidie.
Hebu twende nyumbani.
Eh?
Twende nyumbani.
Sioni Duli.
Shemeji.
Eh! Vipi tena mbona mmeshikana mikono?
Deriki anasema haoni.
Haoni?
Eh.
Sioni mke wangu, sioni.
Umepatwa na nini tena mume wangu?
Ghafla tu sioni. Nilikuwa narudi kazini, nafika njiani ghafla tu sioni.
Hebu shemu, ngoja tumwache hapa apumzike kwanza kidogo, maana amechoka sana.
Eh. Jamani amepatwa na nini tena mume wangu jamani, mbona sielewi? Ah, yaani mambo mengine bana.
Sasa Deriki, acha mimi nikuache ndugu yangu.
Na?
Nawe kuchukua mzigo kule kazini.
Eh.
Haya ndugu yangu, Mungu akubariki.
Ah, haina shida, haina shida. Usijali.
Haya, haya.
Shem.
Haya shemu, asante.
Kwaheri eh. Haya, kwaheri.
Haya.
Mke wangu.
Hey.
Da, yani maisha yangu ndo yashaharibika.
Pole mme wangu, ndo maisha haya ya dunia.
Asante sana. Asante. Asante.
Pole.
Asante sana mke wangu.
Odi. Odi hapa jamani.
Karibu. Karibu.
Asante. Shemu lake na kuona umetulia.
Nani?
Shemu, ina maana umenisahau kweli?
Ah, hapana shemeji, mwenzio mimi sioni. Ndio maana nikakuuliza nani?
Nai hapa. Ina maana huoni kweli shemeji?
Sioni.
Tangu lini?
Shemeji, nilikuwa natoka kazini nikajikuta tu sioni.
Pole.
Asante.
Niambie, sababu ni nini?
Ah, unajua
Shoga. Ujue sababu ya nini wewe inakuhusu? Wewe nani? Wewe daktari, utaenda kumtibia?
Shoga, kumbe upo ndani. Mbona kuniambia kama shemeji amepata matatizo?
Ukiona hivyo hayakuhusu na ndio maana sikukwambia. Nikwambie, kwani wewe mjumbe wa nyumba kumi?
Lakini mke wangu.
Na wewe kelele, siongegi na vipofu. Huko.
Shoga yangu, si mumeo huyo.
Kwa hiyo kama mume wangu, sema kilichokuleta.
Nimekuja kupata hela mchezo.
Sina, nitaita kesho.
Haya, mimi naenda. Shemu, kwaheri.
Haya shemeji, karibu tena.
Kwa pole shemu.
Ah, asante.
Na wewe kwenda huko, wewe nesi.